Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Karibu kwenye Gen X Online TV, natumai uko buheri wa afya kabisa. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo tunakuletea kurunzi za michezo na yale yote ambayo yanajiri haswa katika klabu kubwa ambazo zinafanya vizuri katika ligi kuu barani Afrika, lakini pia vile vile na duniani kwa ujumla. Leo tunaiangazia klabu ya Msimbazi ambao kwa sasa hivi wamepata kocha mpya ambaye ni mbadala wa kocha Gomez. Kocha huyu ambaye anafahamika kama Pablo Franco Martin. Kuna kitu kikubwa ambacho amekizungumza kwenye page au kwenye app ya Simba, ambapo leo kwa mara ya kwanza ameweza kuzungumza, na moja ya story ambayo ameweza kuizungumzia kwa kina ni juu ya utendaji kazi wake katika klabu hiyo, lakini pia vile vile na jinsi alivyojiandaa katika upambanuzi au mchanganuo mkubwa zaidi ambao kuenda kuonyesha katika klabu ya Simba. Tunafahamu klabu ya Simba kwa hivi karibuni katika michezo yake mitano ambayo amecheza, kidogo matokeo hayajakuwa mazuri, kwa sababu katika michezo mitano ambayo amecheza ametoa draw mara mbili, lakini pia vile vile ameshinda michezo mitatu na katika kila mchezo amepata goli moja, lakini ye mwenyewe bado hajapoteza hata mchezo mmoja kwa kufungwa goli. Hii imekuwa ni moja ya story ambayo imeweza ku make headline ile kinoma noma. Sasa kitu kikubwa ni kwako mimi na kukumbusha tu, kama hauja subscribe na kubonyeza alama kengele kwenye YouTube channel yetu, kwa kwanza kupata details na habari nyingi zaidi kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV, utakuwa umetisha yani ile kinobawisi kabisa.
Kwa ujaji huu hapa wa
Na kocha huyu hapa Martin kutokea kule katika nchi ya Hispania, kuna mengi zaidi ambao mashabiki lakini pia vile vile na wadau wa soka wameweza kuzungumza, wengi wakisema kwamba anaweza akaifanyia makubwa sana klabu ya Simba, lakini wengine wanasema kwamba tunayajua au tunayasikia madhaifu mbalimbali ambayo yapo katika klabu ya Simba, lakini je, kwa kuja kwake tunaona kwamba imetosheleza zaidi, kwamba kuna mengi ambayo yale ambayo sisi mashabiki au sisi wadau wa soka tunayohitaji ndio atakwenda kujitokeza, haswa kufanya vizuri na zile bonus zake tatu ambazo ameahidiwa kutoka katika robo finali, nusu finali na finali katika kombe la CAF Confederation Cup inaweza zikatokea. Yote kwa yote, mimi nakukumbusha wakati wako ni huu, fanya vizuri zaidi kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kupata notification na matokeo mengi zaidi ambayo hapa yatakuwa yanaendelea. Na kukumbusha tena tena, hii ni Gen X Online TV, subscribe, like na comment, tuwe pamoja katika kila habari. Ebana, chao.